Miguu yake. Wakati Mungu alipoumba mume na mke kwa mfano wake na sura yake, tayari alimtawaza, alimweka wakfu kwa ajili ya kazi za Mungu. Mungu akamweka wakfu na vitu vyote vikawekwa chini ya nyayo za miguu ya mwanadamu. Yaani Mungu alimwaminisha mwanadamu, wewe ni mtu wa kumiliki, wewe ni mtu wa kutawala, wewe si mtu wa kutawaliwa. Mungu ameshawaachilia na hilo neno halitafutika. Kazi yote ya Mungu imewekwa chini ya nyayo za miguu yako, na Bwana amekutawaza, ndani yake amekuweka wakfu kwa ajili ya kazi za mikono yake. Kazi yako wewe ni kutawala katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wa kumiliki. Niliumbwa kwa kusudi gani? Uliumbwa kwa kusudi ili utawale, ili umiliki katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Lazima tuelewe uliumbwa kwa kusudi gani. Maisha ya kung'ang'ana si sehemu. Miaka zilizopita nilipokoka nikawa na kiu ya kutumika, na Biblia inasema heri wenye njaa na kiu, maana hawatashibishwa. Nilikuwa na njaa ya kutumika, na Mungu akawaachilia vipawa ndani yangu. Nikaanza kuombea watu wakifunguliwa, nikaanza kufanya makrusade na maoutreach, nikaanza kuombea watu, lakini watu walikuwa wanafunguliwa na mimi natembea na mguu kwenda nyumbani. Watu walikuwa wanapona na mimi naenda kulala njaa. Watu walikuwa wanafunguliwa na mimi napata tabu. Nilikuwa ninahubiri lakini kula jioni hiyo ni tabu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipojua kusudi la Mungu, purpose ya Mungu ni nini? Katika jina la Yesu Kristo tuliumbwa kwa ajili ya kutawala na kumiliki. Sisi sio maskwota. Miliki vitu vya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Miliki mashamba, miliki fedha, dhahabu, miliki maploti, miliki katika jina la Yesu. Miliki na wachilia upako wa kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Tunakosa kwa sababu ya kukosa knowledge inayotoka kwa Mungu. Nikawa nahubiri lakini nalala njaa. Nikajiuliza kwa nini. Nikawa nahubiri lakini nalala njaa, watu wanafunguliwa. Wakati mwingine nilikuwa naenda pale Kongowea pale kwa Dio, kabla hapajajengwa pale, nahubiri hapo lunch hour. Nilihubiri hapo karibu miaka 3, watu wanapona wanashuhudia, lakini mimi nikitoka hapo napita kando na hizo tomato za wamama, maana nikigusa tu moja, mama atasema hiyo sichukui, hiyo lipa pesa. Sasa nakaa chonjo kabisa nisiguse nyanya za wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kawa chonjo kabisa, maana hapa kavu. Nikamwomba Mungu na Mungu akanifunulia ya kwamba ukitaka kumiliki, anza kutoa, anza kutoa kwa ajili ya kazi yangu. Na Bwana akaniambia, ingine panda kwa mchungaji wako. Na sasa sauti ikaniambia hivyo, na mimi sina kitu. Wakati huo ndio nilikuwa na jiko imevunjika mguu mmoja, nikipiga nilikuwa nawekelea jiwe ili jiko liwe Jazia hivyo, balance, jazia hivyo. Na nilikuwa na sufuria imetoboka, nikitaka kusonga sima na mwaka tuunga na mwaka tuunga na mwaka tuunga. Hiyo ujuzi ninao wakati huo, lakini niliutupa, niliwachilia. Kama unatupa ni nguo huko, kama ile Bartimayo alitupa yale mavazi, na mimi nilikasirika nikatupa. Maana sufuria nikimwaga maji kitatoa maji. Naweka tuunga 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 na nyunyuzia na nyunyuzia, alafu sasa ile sufuria inaenda kuchemka, hiyo unga hiyo utotuunga tunashikana, hata ukimwaga maji maji hayatoki. Nikaambiwa siri ya kumiliki toa. Na mimi sina kitu. Na Bwana amesema asili ya kumiliki na kutawala kazi yangu. Kila kitu kimewekwa kwa chini ya miguu yako na umewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hebu jielewe. Sasa nikajiuliza kwa nini nahubiri na mimi naishi maisha umaskini? Sasa nikasema sasa nitatoa wapi pesa? Nitatoa wapi? Na unajua mimi katika msingi wa wokovu wangu ni mwana wa maombi. Mpaka leo siwachi mpaka Yesu arudi ama Yesu aniite. Mwingine akaja mshiriki huko mambo ya dikoni huko Ushindi Baptist Church, akaja akasema nataka kuuza ploti yangu nimeshindikana. Nami nikamwambia ndio kalete mchanga chota kwa hiyo. Kasirika vibaya sana, na mimi nataka kutoka kwa umaskini. Nikainua mchanga nikaomba, na Bwana akaitikia maombi hayo, akauza, akatoa 10% yake kanisani, na yangu akaniletea, maana alikuwa ameweka nadhiri ya kwamba hii ploti ikinunuliwa kuna sehemu nitatoa. Hiyo nadhiri akaniletea 10% akatoa kanisani. Nikasema nimepata pesa ya kutoka katika umasikini, ya kutoka maisha ya kung'ang'ana. Kumbe ninahitaji kutawala. Kunahitaji kumiliki. Nikaenda nikainenea hii sadaka, naenda kuitoa kwa ajili ya mimi nataka kumiliki, nataka kuishi maisha ya kumiliki, maisha ya kutawala. Halafu nikachukua sehemu moja nikajisahau mimi, na mimi pesa sina, nikajisahau. Hiyo nikadumbukiza kwa madhabahu, na ingine nikaenda kwa mchungaji, na yeye akaniombea. Baada ya miezi miwili nikapata barua kutoka Ujerumani. Ni dada niliyomwombea, milango ikafunguka na kaolewa Ujerumani. Wakati huo simu zilikuwa zijakuwa kama sasa, watu ukimwona na simu na mheshimu. Na sasa akatuma barua ikaja kwa posta, posta ya kanisa, nikaletewa Pastor John Oketch. Nikafungua bahasha, sikutaka huko juu kwa salamu salamu, unalomesha jambo, hapana. Nikaenda hapa katikati, nikapata nitumie akaunti yako, nikutumie pesa, nitumie size ya viatu unavaa. Pesa hawakuipata, lakini viatu walikuwa wanazing'oa hapo posta, wanazitoa. Wakati huo posta ilikuweko. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nikaanza kumiliki sasa, nikaanza kutawala na kumiliki, na akatuma. Unajua nilifungua kesi hii hapa Kilindini, nikaenda Akazitoa, kachukua wachungaji wengine, akamwambia twende hoteli, akamwambia itisha kitu nataka, itisha, niko bingwa. Salio sasa kulala na njaa kuna itisha kitu nataka. Na pesa zingine nikanunua ploti Likoni ya wapangaji. Katika hizo pesa katuma zingine, nikanunua ploti ya kujenga nyumba yangu.
Amen.
Nikaanza kumiliki sasa, nikaanza kumiliki sasa. Nakwambia kitu kiko. Kwa nini wateule kanisani tunanena kwa lugha na tunaimba na tunalala njaa, hata fea tunakosa? Maana nguvu za kumiliki hazijashuka katika maisha yako. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Na saa hiyo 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 wapendwa wakaguswa. Oketch amenunua ploti, zitajengwa vipi? Wakakusanyika. Kuna mama anaitwa Mama Njeri, ni mtu wa nguvu. Mama Njeri huyo nilimwombea, nilimtamkia tu utaishi maisha mengi, mpaka sasa yuko hai. Ni mama mzee. Akatengeneza kamati, wakaja hapa Baptist wakafanya mchango. Kesho yake mbao zinaingia, mabati inaingia, mawe inaingia, na nyumba ya wapangaji ikaisha kwa jina la Yesu. Wape Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna siri katika kutoa. Kuna imani zingine za dini sitataja jina,